Popote pale ulipo na nikukaribishe katika MshikemshikeViwanjani Alhamisi hii leo ya tarehe 25 mwezi wa Mei mwaka 2023. Zimesalia siku mbili na saa kadhaa kuweza kuwashuhudia mabingwa wa NBC Premier League katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger. Jina langu ni Moses Mohamed, twende sambamba mpaka mwisho wa MshikemshikeViwanjani hii leo. Na MshikemshikeViwanjani hii leo unaanzia huko huko Jangwani ambako rais wa Yanga Sports Club Mhandisi Hersi Said amezungumzia namna anavyojivunia mafanikio ya klabu hiyo akiwa kama rais wake, sambamba na kuwashukuru mashabiki na wadau wote walioivusha timu hiyo kwenye kipindi kigumu mpaka sasa ilipofika. Sanjari na hayo, Hersi ameelezea pia maandalizi yanayoendelea kuelekea katika fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger, huku akiwataka mashabiki wa soka hususan wa klabu ya Yanga kujitokeza kwa wingi Jumapili hii katika dimba la Benjamin Mkapa ili kuweza kuchagiza ushindi muhimu wa Yanga na taifa kwa ujumla.
Tumepokea support kubwa sana kutoka serikalini, tumepokea support kubwa sana kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoa kwake ndege kumepunguza pressure kubwa ya sisi kuandaa safari ya kuelekea Algeria kwenye second leg. Lakini pia utaweza kuona hamasa ambayo amejenga kwa yeye mwenyewe kufungua hiyo hamasa. Ametupa tiketi 5,000, lakini pia mashirika mbalimbali CRDB, NMB, NBC, mashirika binafsi yameweza pia kusupport viongozi akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wameweza kusupport katika kuongeza hamasa ya kulipa ticket za mashabiki watakaokuja kusherehekea mchezo huu. Katika hali ya kawaida, pressure ambayo sisi tunao kama viongozi ni kuhakikisha tunaiandaa timu vizuri ili iweze kutupa matokeo. Na hilo ni jukumu letu na tumekuwa tukilifanya kuanzia mashindano yalipoanza mpaka leo tulipofika. Siwezi kusema ni kitu kipya, lakini nasema pressure inaongezeka kwa sababu mchezo ni mkubwa na ni mchezo ambao utaenda kutupa ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda ziada. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe matokeo mazuri. Tuombe wanachama na wapenzi na washabiki wa klabu ya Young Africans waendelee kuiombea timu yao. Tuwaombe wapenda michezo Tanzania waende kuiombea timu yao. Mchezo wetu wa nyumbani utakuwa ni mchezo utakaotoa tafsiri ya fainali kwa ujumla. Tukiweza kupata matokeo mazuri hapa nyumbani itatupunguzia nafasi kubwa sana ya kupata pressure tutakapokwenda ugenini. Kwa hiyo tunafanya kila jitihada kuhakikisha tunapata matokeo mazuri nyumbani, lakini bado itakuwa nusu ya safari. Safari tutakwenda kuimaliza Algeria tutakaporudi na ubingwa wa Afrika inshallah.
Engineer Hersi Said amesema tuiombee Yanga kwa sababu ushindi wa Yanga ni ushindi wa taifa kwa ujumla. Nami kwa niaba ya wengine tuseme amin. Mwenyezi Mungu ibariki Yanga, Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze, pamoja na kukiri ugumu wa fainali iliyo mbele yao, amesisitiza umuhimu wa kutumia vema uwanja wa nyumbani katika mchezo wa mkondo wa kwanza Jumapili hii ili kuweza kurahisisha kazi katika mchezo wa pili wa fainali hiyo. Kaze amesema hayo baada ya mazoezi ya Yanga hii leo katika uwanja wa Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam.
Tuko kwenye maandalizi yanaenda vizuri na mpaka hivyo wachezaji wote wako vizuri. Kitu kizuri ni finale la kombe la Afrika. Ni ya mara kwanza kwenye historia. Ni kusema kama kila mtu yuko motivated, kila mtu hauna haja ya ku motivate wachezaji. Kila mtu anajua kitu chenye kiko, anajua how ni kitu kikubwa chenye penye tunafika sasa. Kwa hiyo nikizani sema sisi ni kuanza kushusha kidogo kwanza pressure kwa wachezaji juu wasipeleke hiyo pressure uwanjani. Tujiandae kwenye mchezo, tucheze gisi tulikuwa tunacheza, tunajua kitu gani chenye tunacheza tunafanya vizuri na kitu gani chenye tunapaswa ku improve kwa kusema kwenye hiyo mechi ya kwanza tukue vizuri na tujiandae vizuri kwenye mechi ya pili. Na naamini kama tuko kwenye njia sahihi na tunaamini kama tutakuwa vizuri katika siku ya Jumapili kwenye mchezo wa kwanza wa finali. Kwenye hizi mechi kama unacheza finali ya mechi mbili, nikizani mwenye anacheza kwao anakuwa na advantage sana sana. Advantage inatokana na nini? Haitokani na kuchezea kwenu, hapana, inatokana na mashabiki kuja wengi uwanjani kusapoti timu ya kwako, kutia pressure kwenye timu pinzani, sana sana kusapoti timu ya kwako. Sasa kwa hiyo nikidhani kila shabiki wa Young Africans, pia kila shabiki wa mpira Tanzania tunatoa wito waje kwa wingi, tutumie uwanja wa nyumbani kusapoti wachezaji wetu katika dakika 90 juu wakisikia ile support, ile hamasa, na wao naamini kama wamejiandaa vizuri kwa kufanya kitu kikubwa katika hiyo siku.
Ni kocha msaidizi wa Yanga huyo Cedric Kaze. Baada ya mazoezi hayo ya leo katika viwanja vya Avic Town ilipo kambi ya Yanga jijini Dar es Salaam, wachezaji wa timu hiyo wameelezea namna ambavyo wanauheshimu mchezo huo, lakini pia shauku yao ya kuandika historia kwa timu na nchi kwa ujumla katika michezo hiyo miwili ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
Maandalizi yetu sisi yako vizuri, tunashukuru. Mpaka siku ya leo walimu wameleta mfumo wao ambao wanahitaji sisi kwenda kuutumia. Sisi kama wachezaji tumeupokea na tunaamini tutaufanya kwa 100% ili kuweza kupata matokeo katika mkondo huo wa mchezo wa kwanza, na tunaamini tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Kikubwa niweze kuwaomba Watanzania, wananchi wajitokeze kwa wingi kutupa sapoti vijana wao. Tunaamini tutawapa furaha katika mchezo huo na tutapambana kwa 100% kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Tumejiandaa vizuri katika kuelekea katika mchezo wa Jumapili. Kikubwa tunaomba shabiki zetu na wadau na Tanzania wote kiujumla ambao wapo ndani ya nchi, ambao hawapo, watakie baraka katika mchezo wa kesho kutwa fainali mzunguko wa mwanzo. Sisi kama wachezaji tunachukua nafasi kubwa kujiandaa kuhakikisha tunapambana na kujitahidi au kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa mwanzo wa fainali.
Dickson Job na Abdullah Abdullah maarufu zaidi kwa jina la Bacca wakizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzao wa Yanga. Tukitoka Jangwani hivi sasa tuelekee katika mitaa ya Msimbazi kwa wapinzani wao wa jadi ama watani wao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba, ambao hii leo wamemtambulisha mtaalamu wa kung'amua vipaji kutoka nchini Uholanzi Bwana Mels Dada katika kama sehemu ya maboresho ya eneo hilo muhimu zaidi katika kikosi chao. Ofisa mtendaji mkuu wa timu hiyo Iman Kajula amesema kumleta Mercy ndani ya timu hiyo ilikuwa ni kilio cha muda mrefu na hatua hiyo itasaidia sana katika usajili watakaofanya kwa ajili ya msimu ujao wa ligi.
Haya yamekuwa ni matakwa ya muda mrefu sana kwamba ni muhimu sasa Simba ambayo ni klabu moja, klabu kubwa kabisa Afrika, kuboresha mfumo wake wa scouting, na hii inasaidia kwenye kuhakikisha kwamba eneo la upatikanaji na usajili wa wachezaji linaboreshwa, kwa sababu tunaamini kwa kuwa na mtu kama Mels, uwezo wetu wa kutambua, wa kufanya analysis ya wachezaji tunaotaka kuwasajili utakuwa bora zaidi, hivyo basi kupunguza makosa ambayo tulikuwa tukiyafanya hapo nyuma, kwa kuwa utaalamu kama huu ni muhimu sana kwa scout. Uzuri wa Mels sio tu kwamba ni scout, lakini pia ni mtu ambaye anajua sana kufanya upembuzi, I mean analysis. Kwa maana yake ni kwamba kwa ujuzi huu wa uweza kufanya scouting na analysis, tunaamini kabisa tutaenda kuboresha sana aina ya usajili tunaofanya. Lakini jingine ambalo ni la muhimu kulizungumzia, Mels anaijua sana Simba, Mels anaijua sana ligi ya Tanzania, Mels anajua sana ligi za Afrika. Kwa maana hii ni kwamba uwezo wake wa kujua tabia, vipaji na kuwaelewa vizuri wachezaji wetu na walioko hapa Tanzania ni mkubwa sana, na pia katika soko la Afrika pia. Hii ni jambo la muhimu sana pia kwamba Mels analo, lakini jingine ambalo nadhani lenyewe ni la ziada na ni ziada muhimu, Mels ni shabiki mkubwa sana wa Simba Sports Club. Kwa tuna furaha kwamba tumempata mtu mwenye uzoefu kwenye eneo la scouting, kwenye eneo la analysis, lakini pia mtu ambaye pia anaijua ligi yetu vizuri, ligi ya Afrika vizuri, lakini pia ni shabiki mkubwa wa Simba.
Katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, baadhi ya madiwani wa manispaa ya Iringa ambao ni mashabiki wa timu ya Yanga wamesema kuna uwezekano mkubwa kwa timu ya Yanga kushinda mchezo ujao na kubeba kombe la shirikisho Afrika kutokana na uzoefu wa wachezaji walionao katika michezo mbalimbali ya kimataifa.
Mimi naamini kwa klabu ya Yanga sina wasiwasi kabisa. Kwa nini sina wasiwasi? Kwa sababu wana wachezaji ambao ni wazoefu. Unamtaja Lomalisa, unamtaja mtu Bangala, unamtaja mtu kama Mayele, unamtaja Kisinda. Wachezaji wote hao wamecheza mechi za kimataifa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi siamini kwamba hizi kelele zetu ndio zinaweza zikawasumbua kwamba watapani katika mchezo, mimi siamini. Na ndio maana mechi zao zote walizocheza za nje wamecheza vizuri, za ndani wamecheza vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri tukiwa pamoja tunaweza tukafanikiwa tukabakiza kombe hapa Tanzania.
Kwanza tusiwe na overconfidence, tusijiamini kupita kiasi. Tunacheza mechi ya kwanza nyumbani, lakini hakuna guarantee kwamba uwanja wa nyumbani ni lazima ushinde, isipokuwa jitihada na kuzingatia maelekezo ya walimu ndiyo yatakayofanya sisi tuweze kushinda. Tucheze mpira kama tunavyocheza wakati mwingine wowote, tusionyeshe kwamba this is labda hii kitu ni exceptional sana, ni kitu tofauti, mechi tofauti. Hapana, lakini tusibweteke, tuzingatie maelekezo, lakini tuwe makini kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa hiyo kwa mchezo wa Jumapili mimi sina wasiwasi. La kwanza morali ya wachezaji. Ya pili uongozi wa klabu Young African jinsi walivyojipanga vizuri. Ya tatu ina wachezaji wazuri ambao wanaweza kuamua matokeo nje au ndani. Lakini ya nne uwekezaji waliowekeza. Ya tano wafadhili ambao ndio wanaweza klabu kufikia hatua tuliyofikia. Lakini ya sita tunayo kocha bora mzuri. Lakini kubwa zaidi kuungwa mkono na serikali yetu.
Mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika utapigwa Jumapili Mei 28 katika dimba la Benjamin Mkapa. Huu ni MshikemshikeViwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili yako. Shukran sana kwa kuendelea kusalia hapo hapo katika MshikemshikeViwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed. Usiku wa leo tutakwenda na wewe sambamba mpaka itakapofikia tamati ya kipindi hiki. Na wakati huu sasa tuangazie mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kule Morogoro, ambapo mashabiki na wanachama wa timu ya Yanga tawi la Mazimbu mkoani Morogoro wametamba timu yao kupata ushindi kwenye mchezo wa fainali mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger unaotarajiwa kuchezwa Mei 28 katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga ana taarifa zaidi kutoka kule Morogoro.
Hapa ni katika tawi la Mazimbu, tawi la Yanga hapa Morogoro, na hapa niko na mashabiki na wanachama wa timu ya Yanga. Nimekuja kuzungumza nao kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Tuna uhakika na tunamwamini sana kocha wetu Nabi. Tumeona katika michezo iliyopita namna ambavyo amekiongoza kikosi kupata ushindi. Utakumbuka kuna mechi moja watu walidhani labda Yanga ndo bye bye, lakini tukaenda kule kule kwao Waarabu na tukawatoa vizuri na tukasonga mbele na hatimaye tuko fainali. Sisi kama tawi la Yanga Mazimbu kwa sasa tayari tumeshajaza magari matatu. Kwa hiyo tunafikiria kuanzia leo tunaongeza gari jingine la nne ili kuhakikisha kwamba uwanja wa Taifa unajaa kwa ajili ya kuwapa hamasa wachezaji wetu pamoja na viongozi.
Hivi tuko imara, tumekamilika kila idara, tuna kocha mzuri na mzee wa kutetema, lazima atawaweka. Yaani hakuna tatizo. Sisi tuna hakika tuna ushindi, na kwa mara ya kwanza Yanga inaandika historia ya kuleta kombe la shirikisho la mpira la Afrika hapa Tanzania.
Mimi binafsi kama tawi la Mazimbu lilivyo, sisi tunajua goli mbili nyeupe zinaonekana, yani hilo halina pingamizi.
Kikosi cha Yanga na imani nacho kubwa sana. Kikosi kile kimekamilika kila eneo. Kwa mtu anayejua mpira akiangalia Yanga hawezi kuwa na mashaka nayo kabisa. Ni timu ambayo imekamilika, ina kocha mzuri, yani imekamilika kila eneo. Kwa hiyo mimi sina mashaka.
Ni Teresia Mwanga nikiripotia Azam Sports hapa Morogoro.
Tutoke katika soka kidogo tugeukie katika masumbwi Mandonga vitasa kuelekea katika mchezo wa vitasa utakaoamua nani zaidi kati ya Ibra Class dhidi ya Saidi Chino. Mashabiki wa mchezo huo kutoka mkoani Njombe wamezungumzia mabondia hao wote wawili na wasifu wao.
Sifu Tanzania saizi michezo mingi inakuwa juu, mpira, vitasa na vitu kama hivyo, lakini nikirudi kwenye vitasa Ibra mimi namwamini yule pale lazima atashinda, kwa sababu nimemfuatilia mapambano ya nyuma kwa jinsi anavyokaa ulingoni na jinsi alivyo, yuko fiti nini, na uhakika atashinda yule pale.
Ni kujitumainisha, kwa sababu mwisho wa siku majibu ya uwezo wa mashindano ambayo mimi nimeona ya Chino, amepigana mashindano makubwa, lakini kifupi ni kwamba mimi namwambia bwana, raundi Zitahesabika lakini hazitaisha.
Tanzania walio wengi kwanza Ibrahim wanamjua uwezo wake alionao. Kwa hiyo huyo bwana mdogo huyo ajipange. Ajipange kwa sababu huyo dogo kwanza sidhani kama atamaliza hata raundi 5. Lazima atamtoa knockout.
Haya, hizo ni kuhusiana na vitasa, lakini hivi sasa turejee tena katika kabumbu soka. Mmoja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba kutoka mkoani Kigoma anayefahamika kwa jina la Zaidi Juma Nyinyigwa ameianza safari yake leo kutoka mjini Tabora hadi jijini Dar es Salaam akitembea kwa miguu, lengo ikiwa ni kufika katika ofisi za Jangwani kuwasilisha pongezi kwa klabu ya Yanga kwa kupata mafanikio makubwa kwenye misimu miwili mfululizo, na kubwa zaidi ni kufuzu kucheza fainali ya kuwania kombe la shirikisho barani Afrika. Mwenzetu Juma Kapipi kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Shabiki huyu wa Simba Zaidi Juma Nyinyigwa akijinasibu kama rais wa mashabiki wa Simba mkoani Kigoma, hapa Tabora alitembelea kwenye ofisi ya tawi la Yanga kwanza na kuelezea lengo la safari yake.
Nimeguswa na mafanikio ya klabu ya Yanga, nimeguswa na jinsi gani Yanga walivyoiheshimisha nchi. Hivyo basi safari yangu nilikuwa nimeipangilia kuianzia hapa Tabora. Kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam kwa miguu. Lengo na mazumuni ni kuiwakilisha Yanga, lengo na mazumuni ni kuisapoti Yanga, lengo na zumuni ni kutaka kufika katika klabu ya Yanga nikaonane na Rais Engineer Hersi Said pamoja na uongozi wake.
Ujumbe wake huo pia akaupitisha kwenye matawi kadhaa mengine ya mashabiki wa Yanga, nao wakamsapoti.
Kwanza mimi namuunga mkono hapa na nitampa posho ya kumsindikiza kwanza mimi. Hapa nilipo nitampa posho. Namuunga mkono maana kazi ya kitaifa hii.
Jamaa amefanya.
Haya bwana, huyo ni shabiki kindakindaki wa Simba kutoka Kigoma ambaye amedhamiria kutembea kwa mguu mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuwapongeza wananchi Yanga. Twende Dodoma hivi sasa tukaangalie wabunge wanasemaje. Baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nyakati tofauti wameelezea matumaini walionayo juu ya klabu ya soka ya Yanga katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika Jumapili hii dhidi ya USM Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Niwape moyo tu ndugu zangu wa Yanga, wachezaji wetu wapambane kikamilifu katika kuiheshimisha nchi hii, kwa sababu kwa vile ni klabu ya mwanzo kufikia level hii ya final, imani yangu ni kwamba uwezo wa kuchukua kombe tunao. Kwa timu ambayo nimeona wanaweza kucheza vizuri na kufanya vizuri kabisa.
Tunawaunga mkono kwa 100% kwa sababu mwisho wa siku ni fahari ya nchi. Simba aliwahi kutinga fainali huko miaka ya nyuma, hatukufanikiwa kuchukua kombe, lakini tunaamini kwa spirit ambayo tunao sisi kama nchi, kuanzia kwa rais wetu ambaye anaiunga mkono timu ya Yanga na wabunge mbalimbali, kama mnaona tulivyojitokeza, wengi wamenunua tickets, wengi tumejiandaa kwenda uwanjani kuangalia mpira. Naamini Yanga wataenda kushinda mechi hii.
Kwanza na imani kubwa kwamba kombe hili la shirikisho Yanga inaenda kuchukua kombe hili. Na wasii sana wanachama wote wa Yanga na wapenda mchezo, wananchi wa Tanzania kwa ujumla, bila kujali timu, twendeni tukajaze uwanja. Ile tukipiga pa pa wale jamaa wavurugike.
Mimi kama Mtanzania mmoja nawapongeza Yanga walipofikia hapa. Na nitumie nafasi hii sana kuwapongeza viongozi wa Yanga kuanzia benchi la ufundi chini ya profesa, rais wa Yanga, rafiki yetu injinia, pamoja na mfadhili na wana Yanga, mshikamano wote.
Ni imani yangu kwamba kwa maandalizi ambayo yamefanyika tunaenda kushinda fainali yetu ya kwanza pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini na hamasa hizi kwa kweli zimechagizwa sana na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuanza kununua tiketi 500.
Nawapongeza sana, nawapongeza kwa sababu ni hatua ambayo imetarajiwa, imesubiriwa kwa muda mrefu sana. Sasa angalau sasa kwa mwaka huu Yanga wametutoa kimasomaso, wamefika hii stage ya fainali.
Mashabiki wa klabu ya Yanga kutoka tawi la Yanga ya Dhahabu mkoani Geita wamesema kuwa wapo tayari kuifuata fainali ya kombe la shirikisho mkondo wa kwanza dhidi ya USM Alger utakaochezwa Jumapili ya Mei 28 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Wakizungumza kuelekea katika mchezo huo, wamesema wao wataianza safari tarehe 26 asubuhi, na wamesema wanasafiri wakiwa na imani kuwa klabu yao pendwa haitawaangusha, kwani wana kikosi kizuri pamoja na benchi la ufundi chini ya kocha Nasreddin Mohamed Nabi.
Hii ni mechi ya kihistoria, haijawahi kutokea ndani ya nchi hii hapa Tanzania. Kwa umri wetu ambao sisi tunao leo hii hatujawahi kuona fainali kama hii. Hivyo ni furaha kwa sisi hapa wana Yanga tulipo mkoa wa Geita. Tutaondoka siku ya Ijumaa Nimesema saa 1 kamili za asubuhi. Hivyo ni wasii na niwaombe mwana Yanga yote yupo ndani ya mkoa wa Geita tujumuike kwa pamoja. Hata wana Simba pia tunawakaribisha kwenda kwenye hii safari yani. Kama mnavyoona ndugu yangu ninaye hapa ameshalipia nauli yake shilingi 70,000 kutoka Geita kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya fainali hii hapa. Hii ni fainali ya kihistoria. Kwa umri wake huyu hapa, umri wangu mimi hapa, tunaweza tusione hii fainali tena ndani ya nchi hii hapa.
Hapa taina goli zangu mbili, moja linakataliwa kwa Mkapa hapo, biashara imeisha. Tuna mtaji wa goli mbili, ila moja naona ndio limekataliwa hapo. Ndivyo ilivyo tu mkubwa. Chinga wa dunia anayenunua Simba mbovu, washabiki chakavu wenyewe wajitokeze tu kabla dirisha dogo sijafunga.
Nafurahi sana kwa mechi ambayo itachezwa tarehe 28. Kwa tayari wananchi kama wananchi tumeshajitokeza, tumeshalipia viingilio vyetu kwa ajili ya tarehe hiyo. Tunapenda sana hata ndugu zetu wana Simba wawe pamoja na sisi kwa sababu ni history, ni kitu ambacho historia ambacho hakijawahi kutokea katika taifa hili.
Ni dhahiri kwamba tarehe 28 mwezi Mei mwaka 2023, Jumapili ya wiki hii itakuwa hatari sana katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndivyo ambavyo tunaomaliza Mshike Mshike Viwanjani usiku wa leo. Tukutane tena kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Moses Mohamed.